Tunduma mwaka 95 nikakutana na mtumishi anaitwa Rosia, tulikuwa naye pale. Sasa kijana yule alipogundua na mimi injili yangu na nini, akanialika pamoja na Rosia nyumbani kwake. Mnasikiza vizuri? Kifupi, baada ya kuoa yule binti hawakukaa muda mrefu, vita ikaanza ile ndoa. Ikapigana ile ndoa, ndoa ikaachika. Ilivyoachika ndoa, binti akasafiri kwenda Zambia, kuna sehemu inaitwa Mpika. Mpika ni makao makuu ya reli kama vile hapa Tazara kwetu. Hata jengo la pale liko kama hivi. Mimi nimefika kule. Sasa alipofika kule, binti akajifanya sio hajaolewa kuolewa, akaenda kuolewa na mchungaji tena. Mnanipata? Sasa amefanya hivyo, baadaye yule kijana akaona yani na ujana huu sasa ndio imetoka, na maana sio tena. Akaamua kuasi, kaingia kujioza. Nimejioza, maisha yanaendelea. Siku moja sasa nimefika pale Tunduma, miaka imepita. Yule kijana akatukaribisha kwake. Kumbe kutukaribisha anataka ameandaa chakula. Yaani hata kila nyama pekee zake unashiba. Na amepika kweli kweli. Naenda kula pale. Tumekula, akasema jamani, naomba mniombee, mimi nimetenda dhambi. Kaelezea mambo yake. Tena nakumbuka kabisa hata siku ya harusi ninapanda kile kilima, akana kielezi kule Migombani, anaitwa Migombani. Napanda ile kilima, nikasikia sauti kabisa mwenyewe ikisema Godfrey, Godfrey, usimwoe. Kamtaja yule binti. Mimi kweli nishipaza shingo. Naomba mniombee. Tulipokula tumeshiba vizuri, sasa tuombe. Kijana piga magoti, anaomba machozi, yani machozi kama na msiba gani. Nilipokuwa nataka kuweka mkono, Roho Mtakatifu akaniambia usiweke mkono juu yake. Nikinafumba macho naona yule kijana analia kwa uchungu. Nikafunga, nikaangalia, naangalia mchungaji, nakuta mchungaji Wesha naye kumbe amezuiliwa usimweke mkono. Mnanipata? Kwa mimi sikumwekea mkono, yeye kumwekea mikono. Kwa nini? Tunapoingia kwenye ndoa, agano la ndoa ni agano zito, halitakiki kuingia kipupa. Lakini leo watu wanaona, kumbuka duniani tunaishi muda mfupi kuliko huko tuendako. Lakini leo watu wamerahisisha tu. Angemtii mchungaji wa pale asiingia kwenye shida. Leo aliingia kwenye shida. Maana yake Roho Mtakatifu anatukataza kwa sababu Biblia inasema ziko dhambi ambazo mtu akizitenda hata kama atatubu hatasamehewa. Mnajua hayo? Mnajua haya? Sasa leo kanisa la leo wanasema sihubiri mafundisho kama sihubiri. Lakini tujue dhambi unayofanya kwa makusudi haisamehewi. Na hasa ukifikia kiwango fulani cha kiroho. Halo halo. Mnasikia vizuri? Sasa katika hali hii hoja yangu ya msingi kwa ni vizuri kuthamini. Huyu alimwambia usioe, akaoa. Sasa hapa inatuambia anataka kuolewa naye awe ni yule mtu mwenye imani pamoja nasi. Lugha nyepesi hapo. Awe ni mtu mwenye imani pamoja. Kwa imani pamoja nasi haimaanishi imani ya GHC. Halo? GHC ni sehemu tu ya watakatifu walioko duniani. Mnapata wapendwa? Lakini awe mtu ameokoka. Bwana bariki sana. Mnapata? Kwa hiyo ni kwa mujibu wa mstari wa tumesoma Mwanzo 24, sasa huo ni mstari wa 4. Kwa tujifunze. Lakini pia hitaji lingine, kwa nini tunahitaji? Yaani kila mwanaume anataka mwanamke ambaye akiwa na hofu. Unajua nyie wanawake kwa namna nyie mnaongea hamna kifuniko, tofauti na wanawake na wanaume. Yaani sio kwamba ndivyo mlivyoumbwa, hata Kigoma ndivyo ulivyo. Yaani tukiondoka kwenye gari kama hivi hapa, tukiondoka sio wanaume, huyu yuko peke yake. Sawa? Kwa hiyo anaweza kawa mkimya kwenye gari, mkimya kweli kweli. Lakini wapande gari huyu na mume wake. Huyu safari nzima ataongea, kazi ya Simbele ni kusema ndio.
Ndio. Yanaweza kutoka hapa mpaka Mbezi. Jamani, sijawahi kuona kitembea. Mimi nazungumza tu uzoefu wa wanawake. Jamani sawa? Sio kwa mseme kwa maana msiseme huyu ndio mwongeaji. Jamani sawa hiyo? Namtolea kwa sababu kumbeni ningetoa mfano wa wachungaji na yeye ndio mchungaji, ndio maana nimtolee. Wanasaikolojia wanasema mwanamke mwanaume anaweza akaongea maneno minimum 4,000, maximum 5,000 kwa siku, 6,000, maximum 6,000, minimum 4,000, yani kiwango cha chini sana 4,000, lakini kiwango cha juu sana 6,000 kwa siku. Lakini mwanamke anaongea mara 4 ya mwanaume. Maana kama mwanaume anaongea 6,000, maana yake mwanamke 24,000 kwa siku. Hello? Kwa nini mnaongea sana? Na ndio maana mwanamume anatakiwa kuwa na mwanamke ili yale maneno mwanamke aseme sana. Asiposema sana, yani ipo siku tamu, mimi naondoka, naenda nyumbani. So we nini? Mimi naondoka, nimechoka. Kwa sababu yamekaa kifuani muda mrefu. Kwa mfano mimi nikiingia nyumbani na maana Jumatatu ndio nabidi nikae mama. Anaongea anaongea Yanapunguza kifua chake ili abaki pale nyumbani. Halo? Sasa halo halo. Sasa pamoja na usemaji wenu, moja ya kitu ambacho mnatakiwa kuwa nacho ni utii. Unaongea sana, mwanaume akisema nyamaza, usiseme mimi ni msomi, mimi ni msomi. Yaani Mungu alichoweka, hata kama wewe ni msomi kiasi gani kuliko mume wako, ile neema ya kufanya familia iwe stable iko kwa mwanaume. Halo? Hata kama una hela kiasi gani, hata kama una cheo kiasi gani, ukienda eneo la nyumbani nyamaza. Halo, halo, halo. Jamani sawa? Ni muhimu sana. Kwa mfano hapa huyu mtakatifu hapa ndio mchungaji hapa. Mume wake msaidizi wake. Sawa, lakini akienda nyumbani nyamaza. Jamani, maana yake ananiambia dakika 10 bado. Jamani, Bwana Yesu sana. Mnanielewa vizuri? Ndio maana ukiangalia mstari, hebu soma mstari ule wa 17 au 10 na twende 24. Sorry. Very sorry. Hebu soma mstari wa 17 18.
Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka akatua mtungi wake.
Basi huyu mtuma, tunasoma Ibrahimu amemtuma mfanyakazi wake, kanitafutie, mkamtafutie mtoto wangu apate mke, lakini kwa nyama zangu. Sawa? Sasa naenda kule, akafika eneo la kisima, akaomba akasema, Mungu, nimetumwa hapa, ninaomba basi. Hapa ndipo ambapo watu wa mtaa huu wa kijiji hiki wote wanakuja kuchota maji, mabinti. Sasa naomba atakayekuja hapa kuteka maji, yule ambaye nitamwambia kachote maji, maji yako ninywe, alafu tena wakati mwambia tu ninywe, yakasema niko tayari kukunywesha tena, kama na mifugo yote nainyesha. Atakaye kwa hivi ndio nitajua kwamba huyu, unajua maana yake ni mmoja alikuwa anapima utii wake. Halo? Ana utii kiasi gani? Lakini leo nakuta mabinti wako kanisani. Kuna mkutano wa Injili kama tukaona wao hapa mwaka jana mwezi wa 11, mwezi wa 9. Tuna makongamano kama tuliokuwa nao mwezi wa 11 pale Mombasa. Mabinti wengine naona wanapotumwa vitu, yani ni wavivu. Mimi nimechoka, alafu anawaza kuolewa. Asijua hao wanaomzunguka ndio watakaomuelezea kwa fulani kwamba kama unataka kuoa yule ndio mke.
Mnanielewa vizuri? Yaani kuna watu si watii. Yaani kila unajua mimi, yaani vipimo, ndio maana nasema tunakusanyika hivi ndio vizuri hapa. Saa nyingine hata ujifanye kama umesahau kitu, hebu leta nani, leta chungu hicho. Anajua kama vile kina masizi huko umevalia nguo hizo sare zenu hizo. Hata tuchenga kidogo kidogo. Moyo saa huyu afai kuwa mke, huyu anafaa kuwa peke yake huyu. Halo? Kwa sababu Mungu alichokiweka ili kuishi maisha, Mungu ndiye aliyechagua kwamba mwanaume ndiye atakuwa kichwa. Mnapata vizuri? Sio kwamba Mungu alimaanisha mwanamume ana akili kumzidi mume, kumzidi mke. Mnanipata vizuri? Swala tukikutana wote wenye elimu sawa, lazima tuchague kiongozi. Wakikusanyika marais, lazima kiongozi achaguliwe. Sasa haimaanishi yule anachaguliwa ndio ana akili kuliko wengine. Ni utaratibu kabisa ili mambo yaende. Sasa Mungu katika mwongozo wake, tunapokubali kukaa katika ndoa, mwanaume ndiye mwenye tamshi la juu, kwa mwanamke hana haki ya kugoma. Sasa ili kutambua wewe unaweza, ni kipimo chako ni nyumbani. Baadhi yenu hapa, lakini mabinti wapo hapa. Simona sioni mabinti. Fanya hivi mabinti kama hapa. Aha, safi sana. Safi sana. Na wapika basi msisumbue huko. Nimefungisha ndoa zingine unakuta zinakaa miezi tu hazipo. Shida ni kwa sababu binti hakujiandaa kuolewa. Na akiongea mume nisema urembo uliisha siku ya harusi mwanangu, baada ya siku 3 za harusi imeisha hivi. Na maana teshera uvai tena. Hata unaovaa wanaita waigizaji. Wanaovaa baada ya harusi. Hebu tukumbushie, maana yake sio wenyewe. Halo? Jamani sawa hiyo? Kwa lazima utii. Huyu mtu akaonyesha utii pale pale. Hajui anayemtuma. Hebu niambie, ameenda kuchota maji, hajui. Wewe leo unatoka hapo unaenda kwenye bomba hapo. Unachota maji na unasema hawa ni wazee. Lakini kumbe huyu ni kweli ni mzee. Eliezer alikuwa mtu mzima na Biblia imetamka mstari wa 10 24 10 anaitwa mzee. Kama ngoja tuone kama mwelewi mzee. Ameitwa kabisa mzee. Aha, ni mstari wa pili. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyote, mzee. Kwa wakati mwingine unaweza kusema hapa mzee nani atanioa hapa? Lakini hawa huyu mzee leo ndio anaenda kumsema kwa nani? Ndiye aliyepewa dhamana ya kutafuta binti anayefaa kuolewa na huyu. Yaani ulikijituni kwa mtii. Yaani iwe wapi? Jifunze tabia ya utii. Kuna mtu hatakuoa lakini atakusema kwa wengine. Ibrahimu alipokuwa, Yusufu alipokuwa gerezani, alipokuwa anafanya uaminifu kwa wafungwa wenzake, hakujua kwamba hawa wafungwa labda wenyewe watafanyaje huko, lakini alikuwa mwaminifu kwamba nimeonyeshwa wewe utatoka, lakini akajiongeza, mkitoka. Hakuwa na wivu, msifanye fanye kweli mtatoka. Wewe ndiye angesema Mungu amenionyesha siwaambii bwana. Nasema jamani mtatoka. Lakini tunaomba tumnisemeni. Alijua thamani ya kusemwa. Nisemeni mkitoka jamani, nisemeni huko nje. Kweli alipotoka kasemwa. Jamani, wanaolewa baada ya kusemwa na wengine. Ala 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 ala. Ala ala ala. Kuna watu hapa wako huko ndani wameolewa watu kadhaa kanisani kwangu. Mimi ni mmoja wapo niliyesema kwao, kwa waume zao, hata kama sitaweza kujifunua kwao. Jamani sawa? Nikasema ninapomuona kwa fulani, mwanangu nakwambia yule utakaa. Na kweli yote ndio shairi wanakaa. Halalo kusemwa. Kwa hiyo hujui ni lini saa ya kukutana na yule aliyetumwa na Mungu kukusema. Jamani Bwana bariki sana. Lakini nyingine tabia ya ukarimu, sema ukarimu.
Biblia inaonyesha pia tabia ya ukarimu. Unapoolewa. Thank you. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Hakuna cha hivi, tusimame, dakika zimeisha. Tumeumbwa. Kama mnielewi, watafute watoto wenu pacha. Mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Kukitokea jambo nakuta kale kadogo ka kiume kanaanza kumsaidia huyu, kanajielewa kwamba mimi ndio nina nguvu. Ingawaje hakana nguvu huelewa. Jamani sawa? Yaani si tunaelewa. Kwa hiyo maneno haya najielewa mimi ndio mfalme, sio najifanya, hiyo nimezaliwa nayo. Umenipata? Yaani najielewa mimi ni mfalme, najielewa mimi ni mkubwa. Ndio maana hata kama mfano mwanangu hapa wa jeshi nyie, lakini nachojua kama kutatokea muziki wowote hapo nje, kutokea varangati ambao linahitaji mapambano, hata kama unasema ni mjeshi, mwanaume nitasimama kwamba mimi ndo najua kuliko wewe, ndio anatoka kupambana. Jamani sawa hii kitu? Sasa kwa mantiki hiyo hiyo, kwa mwanaume yeyote anachotafuta ni kupata mwanamke atakayenielewa mimi ndiye mwenye amri. Nikisema usiende haendi, uende anaenda. Sasa wanawake wengi mmeolewa, mmejaa viburi, ni vile tu mnaenda kanisani, lakini tukiwapima kwa vigezo vya ndoa afadhali wapagani. Yaani mnapojiamini, mlipopewa neema ya kujiamini juu ya pepo wabaya, mnajiamini hata juu ya waume zenu ambao sio pepo. Halo? Ya ndio maana hata kama una wewe kwa mfano ni mtumishi, kama vile hapa naona una watoto wangu hapa watumishi ndani, lakini kwa mume ni mume. Moja kielelezo kizuri nilimpenda ni mke wa Marisela. Halo? Mke wa Marisela yule mpare yule. Ulikuwa naye mtu yule mbunge yule. Nipate shuhuda zake na kuonyesha na video zake. Yaani yeye ni mbunge, lakini anaporudi nyumbani ni mke. Ni mke wa mtu. Mnanielewa vizuri? Yaani mimi ni askofu, ninaporudi nyumbani natakika vyote hivi nitoe, alafu nirudi nivae kama baba. Mnanipata? Ili watoto wangu wawe tayari kucheza na mimi. Sasa hivi na ujukuu jamani. Halo? Wawe tayari kucheza na mimi. Vile vile unapokubali eneo la ndoa, ukisha kuolewa, ukirudi nyumbani, wewe ni mke wa mtu. Hata kama huko uliitwa meneja, uliitwa vyovyote, masifa mengi ulionayo, huku ni mke wa mtu. Akisema mwanaume amesema. Halo? Sasa huyu amesema nipe. Akasema bwana wangu mimi nakupa tena hata ng'ombe nakupa. Huyu akaona unaona nafaa kuwa mke wa mtu. Somo la utii ameweza. Kama kuna sehemu ambayo wa Pentekoste mnachemka, ni eneo la utii. Ni eneo la utii. Yaani hilo ni mgogoro. Ndoa ziko hoi. Halo? Bwana wasaidie. Wanawake, Bwana wasaidie. Lakini hoja niliyokuwa nataka kuzungumza tukatoka hapo nje, nikasema ukarimu. Sema ukarimu. Unapoingia kwenye ndoa, ikiwa moyo wa ukarimu haupo, aidha unakwenda kumuumiza mume wako au unakwenda kuumiza pande zote mbili. Yaani koo wa mwanaume na koo wa mke. Na maana gani? Halo? Unapokuwa umeolewa, somo la ukarimu ni muhimu kwako kwa sababu wewe ndiye utakayeunganisha koo hizi mbili zote zijisikie vizuri. Ukiona ukoo fulani haufiki kwenye familia, ujue tatizo sio mume, tatizo ni mke. Jamani, wanawake si mnajua haya? Ni kweli si kweli? Eh? Sasa kuna watu huku kanisani na machozi hivi, lakini unaporudi kwenye ndoa sifuri nyingi za kutosha. Huyu mtu alionyesha ukarimu, anasema yeye amemwomba nioshe mimi, Anasema mimi nanywesha na mifugo yako. Kumbuka miaka ile sio mifugo ng'ombe, sio punda 10. Mnanielewa? Ni wengi. Na punda sio kwa hanywi kama binadamu anavyokunywa. Lakini anajitolea, nitawanywesha. Kwa hiyo inaonekana tayari ni mkarimu unaopitiliza. Na huyu mmoja wapo ya kipimo, yeye Isaka, Ibrahimu alikuwa tajiri. Ukisoma andiko hata mtoto wake Isaka akawa tajiri. Sasa anaenda kuolewa kwa tajiri. Sasa kipimo moja wapo ilikuwa, je, ana uwezo wa kuhudumia pale nyumbani? Akiingia atakuwa mama wa wengi. Mnanipata? Anaweza kuhudumia? Huyu akiingia pale watu wengi wanasubiri maneno yake ili wale washibe. Ataweza? Kwa maana palihitaji mtii, palihitaji mkarimu, palihitaji mchapakazi. Sasa napimwa kwa vigezo vya ukarimu, anaonekana ni mkarimu. Jamani, Bwana sasa. Mwanamke anayejielewa. Tunasema mwanamke unapokuwa umejua umejielewa, hakikisha palilia sana kwa wakwe, palilia sana kwa shemeji na mawifi. Hata ndoa yako ikiyumba, hawa ndio watakao kubeba. Halo? Lakini wanawake wanasema, mimi niko naolewa na huyu tu. Mwanangu uwe mwadilifu. Halo? Haya, wanawake mpo hapa? Muwe wa kweli. Mwaka jana mliotoa zawadi aidha kwa mkwe au kwa wifi au kwa shemeji, uliotoa zawadi bila unafiki, nyoshe. Usinyoshe kama unani si mkono wako kabaki huko kwa juu. Mliotoa zawadi kwa haya, ndio nashukuru sana, ni wachache. Sasa hilo ni tatizo tayari. Hilo ni tatizo. Jamani, hivi hamjaona wamama wengi wanapenda aolewe mtoto wake na mtoto tajiri? Nini maana yake? Anapoolewa, anapooa mtoto wake au kuolewa, anatafuta kwamba nitafaidika nini. Sawa? Sasa faidika sio lazima uwe navyo vingi. Yaani wewe kijijini kwenu umeshindwa hata kutuma mche wa shilingi 3,000 jamaa, ili tu kwamba yule mama yako, mama mkwe ajue kuna mwanangu yuko Dar es Salaam. Ai, na umeolewa, Mungu akusaidie. Yaani kama una zawadi, mnawasema wenye mgogoro hapa, ujue na wewe jiandikishe moyoni mwako, mimi mgogoro. Yaani wewe mgogoro kwa mume wako. Halo? Kwa sababu lazima utengeneze mazingira ya ukarimu upande mwanaume awe mkarimu upande, awe mkarimu zaidi upande wa kike. Wa kike afanye kwa mkarimu zaidi upande wa mwanaume. Jamani, mnalipata msemo? Jamani, sawa hiyo? Hujatoa zawadi hata jamani, mimi mzee, lakini angalau bwana nimerusha rusha visenti senti angalau kwa mkwe. Halo? Nimerusha rusha. Bwana Yesu sana. Sasa hata siku moja hili ni tatizo, hauwezi kuwa na ndoa imara, kwa sababu inabidi wazazi wote hao wa kiume wafurahie tuna mtoto wa kike, na wa kike watufurahie yani wazazi wa mwanaume wafurahie kwamba mtoto wangu ameoa, na wazazi wa binti wafurahie kwamba mtoto wetu ameolewa. Zawadi sio kulipa, unatoa sawasawa na uwezo wako. Halo? Ninatolea mfano mdogo tu ambao mke wangu wakati mimi mchumba, wakati nani nimeshatoa mahari mbali sana. Kuna kipindi akanunulia kaleso. Nini? Leso ile ananiambia nilikuwa naitumia tu napenda kwenye mahubiri. Ninaiosha naosha napiga pasi naweka. Nikienda nini ilitoka kwenye moyo, yani ilionekana na thamani sana kwa sababu ilitoka kwenye moyo wa mtu anayenipenda. Kwa mkwe wako, wifi yako, si kwamba anahitaji vitu vya thamani, anachotafuta moyo wako kwamba je, wewe uko, yeye yuko moyoni mwako. Kuna migogoro mingine unapitia kwa sababu ni wewe unaijenga. Wengine mkitokea tu mume wako akifa, migogoro itapandana kama nini. Au unasema unajua watu, mtu akifa, ukiangalia tatizo ni wewe. Wakati wa uhai wa mume wako hujawahi kutoa zawadi hata mara moja. Sasa nao wanasema sasa amekufa aliyekuwa na kukingia kifua, leo tunakumaliza. Kwa aliyetengeneza ni wewe. Jamani, mnasikiliza vizuri hapa?
Na wasiini katika Bwana. 2025 anza kujifunza toa zawadi. Jamani, uwezo hata kutuma, mama hali yangu sina, lakini nimeona nikurushie kwenye simu yako 10,000, mama ununue hata sabuni. Mama anajua hakuna sabuni 10,000, anajua tayari, lakini ni namna ya kuzungumza, unaonyesha unamjali. Jamani, usiruhusu hivyo, jitoeni, barikini. Hivi mwenzako kweli amekusomesha mtoto, amemtunza mtoto mpaka hapo alipofika. Nawe kama ni ushetani umeubeba mwanamke. Yaani mtu amekutunzia mtoto kutoka huko mpaka hapo, wewe tu kwa sababu amekuoa umesahau. Hapana, wengine mnafanya mnazidi, wanawake mnazidi, hata mnasema Bwana sifiwe, hata Bwana sifiwe, acheni. Hey! Mamangu alinitunza kwa shida. Ndio kumuoa Rehema, ndio Rehema anasema basi madam Mapamba mimi mama yangu ni mama yangu. Na wewe ni mke wangu sawa, lakini pia yule ni mama yangu. Kumbukeni mnachokifanya kitalipa pia ninyi kwenu. Na nyinyi mna watoto mtazaa, kama mmezaa mtaoza. Jengeni msingi huo. Katibu, mmenisikia hii kitu? Sawa, Mungu akubariki. Lakini nasema nimesema somo, nasema tume zawadi kwa mama Simbeye. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa shida ya ambayo inatupata katika hiyo karibu inatokana kwamba wanawake wanapoolewa wengi wanajijengea moyo wa kusaidiwa. Moyo jamani, kuna vitu ambavyo ni Biblia na kuna vitu ambavyo vinaendana na wakati. Sawa? Ile ya kukaa kusaidiwa tu, ile ni tatizo. Hello? Hebu turudi. Tena wazazi wengine mna wazazi hapa. Kuna vitu tunafanya makosa. Tunafanya nini? Makosa tena sana. Unasema mimi nataka mtoto wangu aolewe na tajiri. Kwani wewe ni tajiri?